God have mercy upon us.
My lord, I wonder.
Yaani bora hata jana, leo sasa hewa ni nzito kuliko hata siku zote. Labda kwa sababu leo ndo siku labda ya majibu Rehema. Si ndio Kimaro? Au leo tena utaivusha tena kunilaghai?
Yaani mke wangu kwa sasa najisikia kama nimesimama katikati ya barabara bila kujua gari linatokea wapi. Yaani nimevurugwa.
Yaani kama ni kuvurugwa. Mbona hapo bado? Yaani ubaba huyu. Ukisimama bila kuchagua upande, barabara lazima ikuchanganye. Yaani tena itakuchanganya yenyewe.
Aya, nimeingia tena bila kugonga hodi.
Ndiyo, kama kawaida yako, tushakuzoea saizi.
Oh, anyway bwana, hamna nani mudu hapa. Familia kama familia. Naona mmekaa kikao kikao. Leo ni siku ya ukweli au ni siku ya kukimbia tena?
Kwamba tafadhali jamani, hebu tutue.
Nitasema tu ukweli wa moyo wangu Chikunde, nisamehe tu. Samahani sana, lakini leo hata nikiweka utulivu, moyo wangu utapiga kelele wenyewe. Narudi kwako wewe Kimaro, mwenye maneno mengi ya kulaghai laghai. Wanaume wengi wanapenda kusema nipe muda, lakini muda hauwapi. Huo muda wenyewe unawasaliti, unawachukua.
Komba nakubaliana na wewe, ndio najua nimechelewa.
Sio tu kuchelewa baba, ni kuchezea bahati.
A few moments later.
Aisha, naona leo hutaki kabisa kusubiri tena, sivyo?
Hapana jamani Salum, nimechoka sasa. Kila siku imekuwa ahadi mpya isiyo na mwisho. Oh.
Hiyo ni kawaida kabisa. Ukikaa kimya utazoea kuwa chaguo la pili, na unajua wanaume walivyo, lazima ukufanye chaguo la pili. Jitahidi sana kufunguka.
Yaani mimi kwa kweli nimechoka. Nimechoka kabisa Salumu. Yaani sitaki kuwa tena kivuli. Leo itajulikana nimesimama wapi kwa kweli.
Lakini Aisha pia jiandae, jiandae kabisa kwa majibu, lakini usiyoyapenda, maana wanaume mimi nawajua. Komba, mimi na wasiwasi sana, nahisi leo kuna kitu kitatokea.
Ndiyo mzee Hamisi, bila shaka. Na kinaweza kutokea bila kupiga hodi, maana hata mwenyewe na wasiwasi.
Unajua Kimaro ana akili fupi sana, haelewi kabisa hili jambo. Akipoteza mwelekeo, yani atasababisha maumivu kwa watu wengi. Sio yeye tu, pamoja na mke wake. Hajielewi kabisa yule jamaa.
Na maumivu yakianza, vichekesho na venyewe vinaweza vikaisha.
Kimaro, mimi naomba tu leo isipite jamani. Jamani isipite. Leo sitaki tena kusikia baadaye. Leo leo. Jamani leo ni leo.
Lakini mke wangu, mimi nasema tu ukweli, mimi nina hofu ya kusema yani.
Kimaro, hofu yako ni kama mkopo, ukichelewa kulipa riba inaongezeka eti. Mwanaume kikaangoni leo.
Wengine sasa tulivyotulia tunavyosikilizia kujua ukweli. Hapa kila mtu yuko tayari kusikia ukweli, lakini hakuna aliye tayari kuendelea kuishi gizani Kimaro.
Sawa nitasema, ila sio rahisi kama mnavyodhani yani.
Kwani ni nini kilicho rahisi Kimaro? Tutajie kilicho rahisi wewe ambacho unakiweza. Hakuna kilicho rahisi tena.
Bwana we, usikate sentence katikati bwana, hapo ndipo drama inaanza.
Jamani, afadhali nimetoka huku nje nimemaliza haya mazungumzo, maana kama mke wangu angenisikia nikiongea na hii simu leo kungewaka moto. Sasa ngoja niingie huko ndani, sijui hata leo tunaimalizaje hii siku jamani. Maana ni vizaizai vizaizai juu ya vizaizai.
Yaani wewe mwanaume wewe, haya ulikuwa unaongea na nani huko nje? Maana kilichokukimbiza usiongelee humu ndani mpaka ukaenda huko nje. Nini cha ajabu? Tuambie ni nani huyo?
Chikunde, mke wangu, yani huyo ni mambo yangu tu yani ya huko, yani ni nani, yani ni mambo yamekuwa magumu tu zaidi.
Ila sikukuu ndio maana nilisema, yani nilikuwa naendelea kusema sikukuu hupenda kuleta wageni bila kualikwa. Jamani.
Kimaro, mimi ngoja tu nikwambie ukweli. Yaani shemeji yangu hapana, unaongeza mashaka. Yaani kwa kufanya hivyo, yaani unaongeza mashaka badala ya kuyapunguza.
Ni kweli Rehema, wala unadhani yani mimi mwenyewe ninakukatalia, ila kuna jambo linakuja na halitawapendeza wote.
Hivi Kimaro, unatuona si kama watoto eti? Ni jambo gani hilo linalokuja jamani, ambalo sisi tunataka kulisubiri zaidi ya haya unaonitendea?
Yaani wewe jamaa ungekuwa mtengeneza movie wewe, ungekuwa bonge la sterling.
Ila maisha ya hawa watu hawa kweli pasua kichwa. Sasa ni kitu gani ambacho kitatupendeza jamani?
Eh? My lord, I wonder.